Lakini upande ule mwingine vile vile tumemwona Simba Arati na viongozi wa chama cha ODM ambao walikuwa kule Kakamega jana katika mkutano wao wa Linda Ground vile vile, na walikuwa Busia vile vile on Saturday. Wamezungumza na uchungu tena zaidi. Nimeona Paul Otuoma, governor wa Busia, vile vile akizungumza akisema, jamani, wewe Edwin Sifuna, wakati ukipatiwa nafasi kuhudumu kama SG wa ODM, hii kitu inaitwa NDC iliitwa. Hii NDC iliitwa ndio ukapewa hiyo nafasi. Na mbona sasa mnataka hii NDC iitwe? Na nimeona upande huu mwingine unataka NDC, umeng'ang'ana kweli kweli. Nimeona Winnie Odinga akizungumzia mambo ya NDC iitwe. Nimeona Babu Owino akizungumza mambo ya NDC kuitwa. Sifuna wanasema NDC iitwe na maswala kama hayo. Na ni mambo ambayo bila shaka inaleta mtafaruku. Manake hawa pande ambao wanaita NDC wanasema hapana, viatu vya Raila Odinga vilikuwa vikubwa tena sana. Hatuwezi amka tu. Raila Odinga ndio alikuwa the only leader ambao walikuwa wanaweza kuamka na kumweka, wasema huyu ndio party leader wetu. Bila kuita NDC, kuita nini nini, waseme huyu ndio party leader wetu. You know? Raila Odinga ndio alikuwa akifanya maamuzi katika kile chama cha ODM. Lakini sasa jinsi ilivyo, hakuna mtu anaweza kuwa namna hiyo. Sasa wanasema the best thing ya kufanya ni twende kwa NDC tusikie hawa wananchi, hawa wanachama wa ODM hawa wanataka aje, ili chama kiwe na mwelekeo ambao hauna tofauti zozote za kisiasa. Wakisema jamani ni Oginga, kaende sana. Wakisema ni Sifuna, kaende sana. Wakisema ni Babu Owino, kaende sana. Wakisema ni Winnie Odinga, kaende sana. Sasa ni maswala ambayo imeleta mtafaruku. Nimemwona senator wa Taita Taveta Johnes Mwaruma ambaye vile vile ndiye kiongozi wa maswala ya chama cha ODM katika kaunti ya Taita Taveta, bila shaka ametoa kauli yake kuhusiana na mtafaruku. Amezungumza pale katika Facebook page yake. Nataka nitafute ule ujumbe wa Senator Mwaruma hapa niwasomee jinsi Senator Mwaruma alisema hapa. Ameandika katika ujumbe ambao umezua vile vile mazungumzo kadha wa kadhaa kwa njia sawasawa tena zaidi. Watu wanalonga, wanazungumza sana. Akaandika hivi: which way ODM? Can you copy paste Baba? Ni swali ameuliza. Can you copy paste Baba? Sasa hata mimi nimeanza kujiuliza. Akasema my view is ODM should remain united.